Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Taifa. Tuanzie kunako shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ambalo hii leo limetangaza kuruhusu klabu za ligi kuu kusajili nyota wa kigeni kutoka 10 mpaka kufikia 12, huku akiruhusu wachezaji 8 pekee ndio watakaoruhusiwa kucheza kwenye kila mchezo. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa habari na masoko wa TFF Boniface Wambura alipozungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam.
Asilimia 90 plus naweza kusema kwamba yale mapendekezo yote kamati ya utendaji imeyapitisha. Cha kwanza ni swala la wachezaji wa kigeni. Kamati ya utendaji imefanya marekebisho ya kanuni. Kwa sasa hivi klabu zinaruhusiwa kusajili wachezaji 12 wa kigeni kuanzia msimu huu unaoanza 21 22, lakini hiyo kanuni imefanyiwa marekebisho. Sio wachezaji wote 12 wanaweza kucheza kwa wakati mmoja, ni wachezaji wanane tu wanaweza kucheza kwa wakati mmoja, kwa maana ya first team. Tunajua kanuni yetu kwamba wachezaji wanaoorodheshwa kwa ajili ya kuanza mechi au kucheza mechi wanakuwa ni 18. Kwa hiyo wachezaji wanane wanazungumziwa ni pamoja na wale 18. Kwa hiyo katika hao 18 ambao watavaa jezi siku hiyo, wanane ni lazima wa kigeni wasizidi wanane. Ni wanane kuteremka chini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata watakao kwenda kuanza kwenye first 11 kama wakiwa wote ni wanane waliovaa siku hiyo ni sawa, wakianza pungufu ya hapo ni sawa. Kanuni hii of course imekuwa na mjadala, lakini sababu ambazo kamati ya utendaji imezingatia kuirekebisha hivyo kwa maana ya kuongeza idadi ya wachezaji, sababu nyingi zimeonekana ni katika kuboresha ligi. Kuboresha ligi kwa maana ya kwamba ligi yetu kwa misimu miwili tumeiona imekuwa branding yake imekuwa kubwa, na moja ya vitu ambavyo vimesababisha hiyo brand iwe kubwa ni wachezaji wa kigeni. Kwa maana ya kwamba timu nyingi of course timu zinazokuwa na wachezaji wa kigeni zinakuwa ni chache. Kwa ile hoja ya kusema kwamba wachezaji wa kigeni wanaziba nafasi ya wachezaji wazawa haikuwa na mantiki, kwa maana haikutokea hivyo. Kwa hiyo marekebisho ya kanuni siku zote yanafanyika kulingana na uhalisia wa kile ambacho kimetokea baada ya kuangalia msimu uliopita ulikuwaje, na tunaona ligi imekuwa branded. Ligi kuu ya Tanzania bara sasa hivi inazungumzwa Zambia, inazungumzwa Uganda, inazungumzwa Burundi, inazungumzwa mpaka Ghana, huko kote inazungumzwa kwa sababu kuna wachezaji kutoka nchi hizo wako hapa wanacheza ligi, kwa hiyo ligi inafuatiliwa. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo limeangaliwa, lakini ya pili ni kutoa changamoto kwa wachezaji wetu wa ndani. Wapo ambao tunaamini kwamba vipaji vya mpira wa miguu Tanzania vipo, isipokuwa ni attitude za wachezaji. Kwa hiyo wale wachezaji wanaoletwa hapa ni wanakuwa ni models kwa wachezaji ambao wanacheza wakati huo, lakini vile wale vijana ambao wanachipukia. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo limeangaliwa. Lakini eneo lingine limeangaliwa kwa maana ya criteria, kwamba zile kanuni inaelekeza ni wachezaji wa aina gani kutoka nje ambao wanaruhusiwa kucheza ndani. Kwa hiyo kamati ya utendaji imesisitiza kwamba kamati ya sheria na za wachezaji ambayo ndio ina license au inasajili wachezaji, maombi yanapotumwa ni lazima izingatie kwa kukaa na secretariat, izingatie vigezo vilivyowekwa kabla ya kumlicense mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo ni eneo ambalo limetiliwa msisitizo kusudi wachezaji wanaokuja hapa wawe na quality kama kanuni inavyoeleza.
Pamoja na hilo yakiwemo marekebisho hayo madogo ya kanuni hizo za kuruhusu nyota wa kigeni kuweza kusajiliwa kutoka 10 mpaka 12. Na kama umemsikia vizuri hapo Farhan, Wambura amesema kwamba si kwamba vipaji nchini Tanzania hakuna, vipo, lakini namna ambavyo attitude za wachezaji wetu zimekuwa basi ndizo ambavyo imepelekea labda kuonekana kwamba wachezaji wamekuwa hawapewi nafasi zaidi ya kutumikia klabu zao.
Yeah. Unajua naweza tukalichukulia kama labda jambo geni ama watu wakafikiria labda ni kuua vipaji vya Tanzania, lakini Duniani Priska, kuna mabadiliko makubwa sana ya football, kwa maana ya kwamba sasa hivi mpira ni kiwanda kingine cha uwekezaji, lakini pia mpira ni sehemu ya utalii. Kuna maneno mawili, sports economy and sports tourism. Ni sehemu zote ambazo zinakupa kitu kibiashara. Kuna fedha ambayo imewekeza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na ni ligi ambayo sasa hivi inazungumzwa zaidi barani Afrika. Kwa hiyo mnapokuwa mnazungumza katika uso wa kiuchumi, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo lazima mvibadili. Kwa nini professionals wameongezeka mpaka 12? Naomba nitumie case study ya Waingereza. Waingereza walikuwa wanaivutia kwanza ligi yao kuhakikisha kwamba vipaji vingi bora barani Ulaya ambavyo vipati nafasi labda kwenye ligi zingine, basi waende kucheza kwenye EPL. Lakini pia licha ya kwamba vipaji ambavyo vipati nafasi, lakini pia mpaka saini bora barani Ulaya zinatakiwa zifanyike kwenye EPL, lakini wakaja kuongeza na mazingira rafiki ya wachezaji wa kigeni kwenye ligi yao, na ndio maana ligi yao imekuwa hapo ambapo imefika. Kwa hiyo kwetu sisi kuongezeka wachezaji wa kigeni, kwanza tunaitangaza nchi hiyo, ni sports tourism, kwamba anapokuja mchezaji kutokea Burkina Faso, kutokea Egypt, kutokea South Africa, maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye anakuwa balozi wa Tanzania kwenye nchi yake kwa namna ambavyo atacheza na watu watahitaji kuifuatilia. Mwisho wa siku, in return, maana yake kiutalii kuna kitu ambacho tunakipata, lakini kiuchumi kuna kitu ambacho pia tunakipata kama nchi, sports economy, kwamba tunapolipa kuna fedha ambayo inapatikana kutokana na vitu kama vya kodi, mzunguko wa biashara kutokana na kuuza jezi, merchandise za klabu ambavyo vijana wadogo, washabiki watanunua jezi. Kwa mfano jezi kama ya mtu kama labda Clatous Chama, Luis Miquissone, Tuisila, Mukoko itakuwa valuable sokoni. Kwa hiyo hapo ni kiuchumi, kuna kitu ambacho tunakiscore. Lakini tactically, kiufundi pia Priska inakuja kuipandisha ligi yetu thamani. Inapanda vipi thamani league? Afrika hii imegawanyika kaskazini, magharibi, mashariki na kusini huko mwa jangwa la Sahara. Kuna kitu kinaitwa cosmopolitan squad, kwa maana kwamba unapokuwa na kikosi kenye mchanganyiko wa wachezaji kutokea nchi mbalimbali, inalazimika mwalimu kuwa na tactics ambazo zinaweza kika accommodate kikosi kizima. Maana yake ni kwamba kimfumo pia wachezaji wetu wanakuwa wanapata vitu vya ziada, wachezaji wetu wazawa. Unajua unapocheza na top performer, mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, tazama wachezaji wa Yanga, wachezaji wa timu ya taifa ya Kongo, kiufundi kuna vitu ambavyo wanavipata kwenye soka la wenzetu. Kuna baadhi ya sehemu Afrika wanacheza kupitia kati, wengine pembeni. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho tunakipata. Lakini kwenye football wapo hapo pia hawa wanaweza kawa kama role models Priska. Vijana wadogo sasa hivi unaona amechora namba 14 mgongoni, Meddie Kagere, mwingine anajiita Kisinda, mwingine anajiita Mukoko. Kuna namna ambavyo kwenye hii generation Priska, ambapo kizazi hiki cha kidigitali, kuna namna ambavyo wanakuwa mentored na hawa wachezaji wengi wa kigeni ambao wanakuja kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kama ni role models, lakini cha mwisho wanapandisha thamani ya league, lakini pia thamani ya wachezaji wetu. Yani wanawafanya wazungu wanasema learning in a hard way, kujifunza kwa njia ngumu. Unapoona Mzambia Priska anakuja anachukua labda mshahara wa milioni 10 au 15, wewe mzao anachukua mshahara wa milioni 3. Kuna kitu cha ziada kwamba huyu ametoka nchi tofauti na kwetu, anavuna kwa sababu anajituma, anahitaji kufanya kitu cha ziada. Hii inaweza ikawafanya wazao wapambane zaidi, either kupata namba na thamani yao kupanda, ama wapambane kutoka nje ya nchi waweze kwenda kucheza football. Kwa hiyo ni win-win situation nafikiri, na shirikisho na nafikiri mimi binafsi nawapongeza kwa hiki ambacho wamekifanya. Learning in a hard way ndio kitu ambacho wamekitengeneza.